Hivyo watu wanakosa kufanikiwa kwa sababu ya kukosa maarifa, kwa sababu ya kukosa elimu. Elimu ya kwanza anayopaswa kupata mtu ni kujua ni kwa nini yeye alifanya kuumbwa na Mungu. Aliumbwa kwa ajili gani? Ukishajua sababu ya wewe kuumbwa, kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako, basi laini hiyo itakupea chochote unachokihitaji duniani. Na ile laini ambayo Mungu amekuumba nayo haiwezi kuhitaji vitu zaidi yake yenyewe. Yaani kama uliumbwa kubeba watu 6, hauwezi kung'ang'ana kubeba watu 10. Na haina haja ya watu 10. Itakuwa comfortable kwa wale watu 6. Kama uliumbwa kwa ajili ya jambo fulani, utakapojua laini hiyo, utaacha kutesa mawazo yako, utawacha kutesa fikra zako, utaacha kutesa tafakari zako, utaacha kutesa hisia zako, utaacha kujitesa mwenyewe kwa kazi unazokimbizana nazo, kwa sababu hiyo kitu ilicho ndani yako ndio ina attract, ndio spark inayo attract success kwenye maisha yako. Lakini watu wengi hawajui na hawafahamu hii, wanang'ang'ania kuomba vitu hadi kiwango cha kufika kulaani Mungu. Wanaona kanakali Mungu haezi, hana uwezo wa kufanya mambo haya. Nacho kuomba mahali popote ulipo, usiwahi kupatia tamaa ya vitu vya dunia hii ama ukosefu wa kukosa vitu vya dunia hii ulivyoviomba vikufanye ukamnenea Mungu vibaya, ukamsema Mungu vibaya, ama ukakufuru kusema kwamba Mungu hayupo. Hiyo ni jambo la hatari mno. Unapotaka zaidi, you want to chew, you want to bite more than you can chew. Unataka vitu visivyohusikana na mwito wako, things which are not in the calling of your service. There is a person, there is someone who has a manual of your life. When you go to buy anything, it comes with a manual to tell you how to use that thing, how to work with that thing. So what the angels have is a manual of a man. It's a manual of a human being. The angels are given your manual to know why you are created, the calling of your service. So when you pray, the angels hear. When you pray, the demons hear. When you pray, God hears. But the angels cannot minister to you against the manual they are given. That is the secret that many people does not know and does not look for to know about it. You are already in the books of God. David, the servant of God, has written about it in the book of Psalms, chapter 139 and verses 16 and 17. He said that everything concerning my life is in your books before even I came into this world. It means the manual. Everything is in the manual. It is already written down. So whatever you are asking, the angels look at the manual. The ministering angels look at the manual. The demons look at the manual. Who is this? So when they get the manual, they harm, they attack you. So when a person is praying beyond what is written in his manual, that is where many find themselves cursing God. Hapo ndipo wengi wanajipata wakilaani Mungu, wakimsema Mungu vibaya, wakisema mambo yasiyopaswa wao kumsema Mungu.
Wanakufuru, wanalaani Mungu. Usiwahi kuruhusu mahitaji yako, ukosefu wa vitu unavyovitaka vikakufanya ukamlaani Mungu. Nashangaa sana vijana wadogo kabisa wasiojua habari za dunia hii wakimtukana Mungu. Wanasema vitu vya Mungu ni takataka, vitu vya Mungu havifai. Chunga ulimi wako, chunga kile kinachotoka kwenye mawazo yako, kisikutenganishe na muumba wako. Fanya kila kitu ukijua kwamba kesho kuna dunia nyingine, kuna maisha utakayo irithi ukitoka kwenye dunia hii. There is no anybody who dies and is forgotten. Ingalikuwa hivyo Biblia basi haingalituambia kwamba kunayo kitu kinaitwa kesho. The Bible, Biblia haingetuambia kwamba kunayo jambo na kuna kitu inaitwa, kuna dunia inaitwa kesho. Ili mradi Biblia imesema ya kwamba kuna maisha baada ya kifo, kuna maisha ya milele. Zingatia hiyo, zingatia hiyo, uitafute na uiheshimu hiyo zaidi ya jinsi unavyoheshimu kitu kingine chochote. Respect, respect and understand the world you will go in the moment you leave the face of this earth. Sije ukatumia maneno yatakayokulaanisha, ya kutese maisha ya milele yako yote, ya kuweke mahali pabaya milele. Before success, you must have to stand in the line of service that God called you into. Usipoingia kwenye laini hiyo, mafanikio yako haitawahi kukamilika. Hautawahi kuiona success, hutawahi kuiona mafanikio kwa macho yako, hautawahi karibia maeneo ya mafanikio. Lakini ukisha kuwa unajua kile ambacho umeitiwa, kuumbwa kwako ni kwa ajili gani, kama vile gari ndogo inajua kwamba nimetengenezwa kwa ajili ya usafiri ya watu watatu, ya watu sita, haiwezi ng'ang'ania kubeba watu 50. Kama vile gari kubwa inajua kwamba nimetengenezwa kwa ajili ya usafiri ya watu 50. Inapotembea na mtu mmoja inaona kwamba haina mtu, inahesabiwa kwamba gari hiyo iko empty. So know the line of your service. Hata vifaa, gia na vitu vinavyotumika kwenye gari kubwa sio hizo zinatumika kwenye gari ndogo, kwa sababu ile imepimiwa uzito wa hiyo, ile haijapimiwa uzito wa hiyo, haijapimiwa hiyo uzito. Ndiyo maana ninakuelezea na kukuambia kwamba huwezi ukaenda zaidi ya structure ambayo umeumbiwa. Hauwezi enda zaidi, huwezi tengeneza structure inayozidi foundation, inayozidi msingi. Kiwango cha ujenzi wako inategemea na msingi wako. Kwa hivyo lazima uielewe msingi, ufahamu msingi inayokubeba inatoshanaje. Na kuifahamu hii ni lazima ujue, usome manual. Go to the manual of your life. And then when you go to the manual of your life, everything will work well and good automatically for you. I bless you in the name of Jesus. And I believe that if you follow these teachings, you will see light of the day. You will see the light of your success. You will enter into the realms of success in the name of Yeshua, our Lord and our Savior. Amen.